New York Times wametoa ramani ya dunia nzima. Nchi pekee ambayo haina corona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe. Zingine zote zina rangi na zina quality tofauti. Tanzania tu rangi nyeupe pepe pepe. Tunamshukuru sana Mungu wa maajabu. Maendeleo yana changamoto nyingi, na hasa tunapoingia kwenye uchumi huu wa kati, lazima wapo watakaokuwa wanaona wivu. Kwa nini kiwanda cha karanga kinafufuliwa? Kwa nini Waitalia wameamua kuja kuwekeza hapa? Kuna kiwanda kingine kinatakiwa kwenda kukifungua kule Morogoro, nacho ni kiwanda cha ngozi na kadhalika, na viwanda vingine vingi ambavyo vimeanza kufufuka na kuota kama uyoga. Huo ni wakati wa sisi wa Tanzania kushikamana katika kuhakikisha tunaenda kwenye direction iliyo ya kweli kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Watanzania. Huu ni wakati wa kutengeneza taifa letu tuwe wamoja zaidi. Huu ndio wakati wa kujenga amani na utulivu wa taifa hili. Bila amani kiwanda hiki kisingeweza kujengwa. Bila amani hata vile vifaa vya mabilioni ya fedha kutoka Italy visingeweza kuletwa hapa. Bila amani hata wawekezaji wengine ambao wanataka kuja kuwekeza katika nchi hii watashindwa kuja. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja kuitunza amani yetu. Na bahati nzuri, vurugu ya corona ambayo nayo ilikuwa inatupunguzia amani, Mungu aliokoa akaifutilia mbali. Himiza pia Watanzania kuanza kununua bidhaa za ngozi zinazotengenezwa na kiwanda hiki, tukianzia na viongozi wa wizara husika na watendaji wao, ili watuonyeshe mfano, na biashara ni matangazo. Lakini pia niwahimize Watanzania wenzangu, tupende vya kwetu. Na katika hilo nitashangaa sana kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kuagiza viatu kutoka nje. Nitashangaa sana wanafunzi waendelee kuvaa viatu vya nje. Nitashangaa sana mawaziri wakiongozwa na mimi rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu, tusianze kuvaa viatu vya hapa vinavyotengenezwa Karanga. Lakini nitashangaa na viongozi wengine wa kitaifa wanayoipenda nchi yao wasianze kuvaa viatu vinavyotengenezwa hapa. Napenda kuwahimiza wafugaji kuhakikisha ngozi wanazozalisha ziwe zina ubora ili kusudi ziweze kukidhi soko la kimataifa katika utengenezaji wa bidhaa za viatu, pochi, mikanda na vitu vingine kadhalika. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, tulikuwa na kiwanda cha ngozi tangu mwaka 78, 79, enzi za baba wa taifa. Kiwanda hiki kilikuwa kinachechemea, lakini Moshi mna mifano mingi ya viwanda vilivyokuwepo.
Mheshimiwa Rais, imeelezwa hapa historia ya uwepo wa kiwanda hiki. Kwangu ninaweza kusema ni maamuzi thabiti ya kwako wewe binafsi, lakini utashi wako katika kuliongoza taifa hili, lakini vile vile ni moyo wako wa uzalendo katika kuwaongoza Watanzania. Kwa kutumia sera ya maendeleo endelevu ya viwanda, uliamua kujenga uchumi wa taifa letu ili taifa hili liweze kujitegemea kupitia sera hii ya viwanda. Na leo Watanzania wanashuhudia tena hapa Moshi nini ambacho umekifanya kwa miaka 5, na inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki utafanya tena kwa miaka 5 mingine ijayo. Mheshimiwa Rais, maono yako binafsi katika kuiendesha sekta ya hifadhi ya jamii, kuhakikisha Miradi ya uwekezaji kwenye sekta ya hifadhi ya jamii na hasa mifuko ya hifadhi ya jamii inakuwa ni miradi fungamanishi kwa kuhakikisha kwamba inaleta tija kwa jamii nzima ya Watanzania. Bila kupoteza muda, wote tumeshuhudia hapa leo tunaenda kufungua kiwanda hiki kikubwa cha ngozi ambacho pamoja na mambo mengine na faida kadhaa lukuki zilizoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa mfuko wa PSSSF, kiwanda hiki pia kinakwenda kuingiza ujuzi mpya wa teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi kwa viwango vya kimataifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini hata hivyo, kiwanda hiki kitafungamanisha uanzishaji wa viwanda vingine shirikishi. Tutahitaji viwanda vipya vya kemikali za kutengeneza bidhaa za ngozi, kitahitaji viwanda vingine vya bidhaa ndogo ndogo za kusapoti kiwanda hiki. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa. Kifupi naweza kusema Mheshimiwa Rais, leo umetupa Watanzania urithi mwingine mkubwa sana. Kiwanda hiki kiliasisiwa na Baba wa Taifa na leo umeitekeleza ndoto ya Baba wa Taifa kwa kukifanya kiwanda hiki kiwe kikubwa na chenye thamani kubwa sana kwa Watanzania.
Mradi huu unahusisha uboreshaji wa kiwanda cha zamani cha viatu kilichoanzishwa na Baba wa Taifa mwaka 1978 katika eneo la gereza la Karanga na ujenzi wa kiwanda kipya cha bidhaa za ngozi na cha kuchakata ngozi. Ninayo furaha kukutaarifu kuwa ukarabati wa kiwanda cha zamani ulikamilika mwezi Septemba 2018. Kiwanda hiki ni maalum kwa uzalishaji wa viatu vya kijeshi. Ukarabati huu uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.8 na umewezesha kuongeza uzalishaji kutoka jozi 150 hadi 400 kwa siku. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda kipya unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza unahusisha ujenzi wa majengo ya kiwanda cha viatu, bidhaa za ngozi, ghala na jengo la mitambo ya umeme, na awamu ya pili unahusisha ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi, maabara na kantini. Ujenzi wa awamu ya kwanza wa kiwanda hiki kipya umekamilika kwa 100%. Kwa sasa kiwanda kipo katika hatua ya majaribio baada ya zoezi la uwekaji mashine na mitambo kukamilika mwezi Septemba 2020. Kwa hivyo tunavyozungumza uzalishaji unaendelea. Ujenzi wa majengo ya awamu ya pili umefikia 35% na unatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2021. Ufungaji wa mashine za kuchakata ngozi unatarajiwa kuanza mwezi Januari na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021, na hivi sasa mitambo yote na mashine zote ziko hapa kiwandani. Kiwanda kitakapokamilika, Mheshimiwa Rais, kinatarajiwa kuzalisha jozi za viatu milioni 1.2 kwa mwaka, soli za viatu jozi 900,000 mpaka milioni 2.1 kwa mwaka, bidhaa mbalimbali za ngozi kama vile mikanda, mabegi, pochi, makoti zipatazo 184,500 kwa mwaka. Aidha, kiwanda cha kuchakata ngozi kitakuwa na uwezo wa kuchakata futi za mraba milioni 13 kwa mwaka, ambazo ni ambapo asilimia 60 zitatumika kiwandani na asilimia 40 ni kwa ajili ya soko la ndani na la nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, mradi huu utakuwa na faida mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa kitega uchumi mahususi kwa ajili ya kulinda thamani ya uwekezaji uliofanywa na mfuko wa PSSF na jeshi la magereza. Lakini pili, kupatikana kwa soko la uhakika la ngozi ghafi kutoka kwa wafugaji, kuongezeka thamani ya ngozi inayozalishwa hapa nchini kutokana na mpango wa mafunzo maalum kwa wafugaji, ajira za moja kwa moja 3,000 na zaidi ya ajira 7,000 zisizo za moja kwa moja katika mnyororo wa thamani na huduma. Tano, kuongeza mapato kwa taifa kupitia kodi mbalimbali. Sita, mradi utakuwa na manufaa makubwa kwa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mikoa jirani kwa kuboresha mfumo wa maisha na kuongeza kipato kwa wakazi, majengo na miundombinu, kuokoa fedha za kigeni na kupunguza uingizaji wa bidhaa za ngozi nchini na kuongeza mapato ya fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa za ngozi nje ya nchi.